Unajua sisi watu ambao tunakaa na vijana wa kiume, kuna makelele lazima utakuwa unayasikia. Yaani kuna makelele, lakini mjomba wewe mimi hizo kelele sijawahi kusikia, sijawahi kuletewa kesi, sijawahi kuona watu wanagombana, sijawahi kuona watu wanapishana, yaani da. Mpaka kuna muda unakaa unasema hivi dada kweli hapa na mtoto? Nafikiri mjomba. Yaani kuna kesi lazima uzisikie. Yaani unasema tu bwana wewe huyu katufanyia hivi, huyu mimi nagaramia. Unajua kuna kesi lazima uzisikie. Lakini mjomba sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo.
Lakini mjomba, mimi mwenyewe si unajua mstaarabu yani.
Mstaarabu nini? Vitu vingine havina ustaarabu. Mstaarabu wa nini? Ngoja nikwambie, kuna muda unaweza ukawa mstaarabu, lakini kuna muda unatakiwa ufanye vitu ambavyo watu wanavifanya. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kukaa ndani, midizini, kwenye mchai chai, shambani, kwenye banda ya mifugo, chooni. Yaani ratiba yako fupi fupi. Yaani nyinyi ndo wale ambao mtu anasema marehemu alizaliwa kazurura kafa. Ni wewe. Unatakiwa upeperushe bendera. Bendera lazima isimame. Sasa sielewi. Ah, anko. Anko unanichanganya. Anko unatakiwa ufanye jambo bwana. Ah.
Sasa mjomba, wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Sasa hapo si unafika? Ah, poa basi. Poa, mimi sikusindikizi leo. Ah, bye.
Wewe unachokitafuta utakipata. Nakwambia unachokitafuta utakipata. Hivi wewe umeambiwa ndo mfumo wa maisha unatakiwa uende hivyo, eh? Si ndio?
Sasa mjomba,
Nini? Yaani unafanya sasa nyumbani kwangu mimi kama ni nyumba za wageni. Unafanya unavyojisikia wewe kwamba kaingia huyu katoka, kaingia huyu katoka, kaingia na huyu katoka. Wewe kupewa chumba imekuwa sababu? Kupewa chumba imekuwa sababu? Au unaona ndo kila mwanaume anatakiwa afanye ujinga kama unaofanya wewe? Wewe nyumbani kwangu hapa. Hii sio nyumba ya wageni, nyumbani kwangu. Kuwa na adabu wewe.
ila si ulisema
Kuwa na adabu. Nimekwambia uwe na marafiki. Unatakiwa uwe na marafiki, ubadilishane nao mawazo. Marafiki. Ndio mambo ya kishenzi bwana, badilika.
pumbavu wewe. Keza. Kutokana mimi si nipo tu hapa mtaani.
Bali maelekezo yatapangilia kama kawaida ya fresh.
Au vipi?
Baadaye tukija tunamaliza mazingira. Naamini.
Shikamoo mjomba.
Shikamoo.
Baba.
Kama kawaida. Baba.
Basi tutasomana mwana.
Hivi sio au si siumbishi.
Baridi. Wewe usikwame, mimi nitakushtua.
Usiumbishi yani mchongo wewe kama ulivyo yani. Sio.
Baridi.
Jombi. Hivi.
Yaani Yaani wewe umekaa ukawaza ukaona nyumbani kwangu maskani, si ndio?
Marafiki tu, si unajua tena.
Marafiki wa nini? Yaani wewe nyumbani kwangu umefanya kuwa maskani.
Wewe niambia nilete marafiki,
Nimekwambia ulete marafiki sio wauni. Tafuta watu wastaarabu. Tafuta mtu mstaarabu ndio awe rafiki yako. Sijakwambia ufanye uhuni nyumbani kwangu. We vipi bwana? Yaani we kila kitu unachoelekezwa ufanye kwa ufasaha. Fanya vitu kwa ufasaha, usilete wauni nyumbani kwangu. Tafuta mtu mstaarabu ndio awe rafiki yako. Nimekwambia tafuta marafiki, basi tafuta mtu mstaarabu ndio awe rafiki yako. Wewe unakuja kuwaleta wauni hapa, pamekuwa maskani. Pamekuwa maskani hapa. Hii ni nyumba yangu, sio kijiwe cha wahuni. Mambo ya kishenzi. Je, utahama?
basi.
Wewe
Hamida mjomba. Wema eh?
Sasa mkono. Salama.
Naam.
Yule umetoka naye?
Ha?
Yule umetoka naye wapi?
Yule rafiki yangu.
We kwa mwazi. Umetoka naye wapi?
Yule si nimetoka naye hapo sokoni hapo.
Mimi nilipokuambia badilisha marafiki, sijakwambia uwe na marafiki kama wale.
Sasa mjomba wewe, yule rafiki tu.
Nani alokuambia rafiki kama yule? Wewe umeanza michezo ya ajabu.
Hamna bwana.
Hamna nini? Hamna nini? Wewe mtu unaona kabisa mpaka anapata tabu kutembea yule.
Ah, yani ila mbona ametulia tu.
Wewe. Hiyo alivyotulia sio kwenye nyumba yangu. Hiyo kutulia kwake sio kwenye nyumba yangu. Tafuta nyumba ya mtu aliyetulia. Je, unahama? Unahama? Je, unahama?
Sasa umesema nilete marafiki.
Unahama. Wewe unahama. Nakwambia na tena mtoe yule mburushi wako sijui nani mtoe. Mtoe ndani kwangu, unahama. Kisha kuanza kule.
Ila
Je, unahama hapa?
bosa mimi
Unahama.